Mfahamu Mtakatifu Margareta Bourgeoys, mwanzilishi wa shirika. Kila ifikapo Januari ya 19 kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Bourgeoys, mwanzilishi wa shirika. Margareta Bourgeoys alizaliwa nchini Ufaransa mnamo mwaka 1620 akiwa mtoto wa sita kati ya watoto 12. Akiwa na umri wa miaka 20, alitaka kujiunga na maisha ya kitawa, lakini hakufanikiwa. Inasemekana kuwa kuna watu waliomkatisha tamaa, lakini alitulizwa na mtoto Yesu katika njozi, na baada ya ndoto yake hakuona tena mazuri ya dunia. Mnamo mwaka 1652, Margareta alichukuliwa na gavana wa nchi ya Canada kwenda kuwa mwalimu wa watoto. Margareta alikwenda Canada mwezi wa 9 mnamo mwaka 1653. Kwa miaka 4 alilea watoto, alihudumia wagonjwa hospitalini na kuhudumia kanisa dogo jipya. Mwaka 1654 ilifunguliwa shule kule Montreal ikiwa na watoto wavulana na wasichana. Margareta alisafiri kwenda Ufaransa mnamo mwaka 1657 kupata wasaidizi zaidi katika kazi yake, na baada ya mwaka mmoja alirudi na wanawake wanne. Alikwenda tena Ufaransa mnamo mwaka 1670 akapata wanawake wengine 6. Basi akaamua kuanzisha shirika la watawa wa Bibi Yetu. Alianzisha shirika hili wakati ambapo kulikuwa na njaa kubwa na changamoto nyingi. Hata hivyo, mwaka 1676 shirika la Bibi Yetu liliidhinishwa na askofu wa kwanza wa Canada. Kwa bahati mbaya, mwaka 1683 nyumba yao iliteketezwa kwa moto. Masista wawili akiwemo ndugu yake Margareta walipoteza maisha. Masista hawa walianza kufanya utume wa ndani wa sala na tafakari katika nyumba yao ya kitawa, hata ilichukua muda maaskofu wa Canada kujua wanafanya utume gani. Baada ya muda mrefu, Margareta aliweza kuwatuma masista wafanye utume wa kufundisha katekesi maparokiani. Mwaka 1689 masista 24 waliweka nadhiri zao. Baada ya miaka michache, shirika likawa na nyumba za kitawa 200. Margareta alifariki dunia tarehe ya 12 mwezi Januari mnamo mwaka 1700 akiwa na umri wa miaka 79. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1950. Nam, sasa mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, kama ilivyo kawaida, tuyaangazie mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Margareta wa Bourgeoys. Jambo la kwanza, kujitolea kwa huduma kwa wengine. Margareta alijitolea maisha yake kwa hudumia masikini, wasiojiweza na watoto kupitia elimu na kazi za huruma. Alianzisha shule za bure na alihakikisha kwamba hata wale waliopuuzwa na jamii wanapata nafasi ya kusoma na kuishi maisha yenye heshima. Jambo la pili, imani na utulivu wa kina. Maisha ya Margareta yalijaa changamoto, kutoka kwa safari zake za kuanzisha shirika lake hadi kushinda upinzani mkubwa kutoka kwa mamlaka. Hata hivyo, imani yake thabiti kwa Mungu na lengo lake la kuendeleza kazi za kiroho havikutetereka. Kwa ufupi, maisha ya Mtakatifu Margareta yanatufundisha kuwa na moyo wa huruma na kufuata wito wetu kwa uvumilivu na bidii. Mtakatifu Margareta wa Bourgeoys, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.